Yetu News tumekuletea taarifa ya majonzi na isiyo nzuri hapa ya kupoteza maisha papo hapo kwa Watanzania wenzetu zaidi ya watano, huku zaidi ya 21 wakijeruhiwa vibaya. Vifo na majeruhi hawa vimetokana na ajali mbaya iliyotokea iliyohusisha gari iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kwenda kule Moshi. Watu watano wameripotiwa kupoteza maisha na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kuingia kwenye daraja. Ajali hiyo mbaya imetokea usiku wa kuamkia Oktoba 22 majira saa 9 usiku, wakati gari aina ya Costa lenye namba za usajili T505 DVD lilokuwa limebeba wanakwaya kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Machame kwa ajili ya kumzika mwanakwaya mwenzao kuacha njia na kupata ajali. Akithibitisha tukio hili, mkuu wa wilaya ya Same Kesilda Mgeni alisema chanzo cha ajali hiyo kinahusishwa na dereva wa gari hilo kulala usingizi akiwa kwenye usukani. Hali hiyo ilisababisha gari kuacha njia na hatimaye kuingia kwenye daraja na kupelekea vifo hivyo vya watu watano na majeruhi kadhaa. Mkuu huyo wa wilaya aliongeza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa ajali hiyo ingeweza kuzuilika kama dereva angezingatia muda wa kupumzika. Majeruhi wa ajali hiyo kwa sasa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Same, huku wengine wenye hali mbaya zaidi wakiwa wamepelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi kwa matibabu zaidi, ambapo baada ya kufikishwa huko inadaiwa majeruhi mmoja naye alifariki dunia. Tukio hili limeleta huzuni kubwa kwa jamii na familia za wahusika, huku mamlaka za usalama barabarani zikiendelea kuchunguza zaidi kuhusu mazingira ya ajali hiyo na kuchukua hatua stahiki za kuimarisha usalama barabarani. Mara zote tumekuwa tukiona serikali na taasisi za umma hata binafsi zikijitahidi kupambana kuzuia, lakini pia kupunguza ajali hizi za barabarani zinazoacha majonzi, vilio, ulemavu na kupunguza nguvu kazi ya taifa. Lakini bado tumekuwa tukiona mara kadhaa ajali hizi zikiendelea kutokea. Tuambie nini unahisi kifanyike ili kupunguza ama kumaliza kabisa ajali hizi za barabarani? Tuachie komenti yako hapa chini, nini kifanyike, jina lako na ulipo. Hii ni Yetu News, mimi naitwa Libo Grandson, lakini nikukumbushe mtazamaji wetu ambaye hujasubscribe uweze kusubscribe hivi sasa ili usionapitwa na taarifa na habari zetu pale tu tunapoziweka. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Sisi tunasema wapumzike sehemu sahihi wote waliopoteza maisha kwenye ajali hii, lakini pia majeruhi waweze kupona upesi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.